Na Mheshimiwa Waziri, tunakuamini pamoja na timu yako kwa umoja na mshikamano. Otherwise sisi tuahidi ushirikiano, tuendelee kuwatakia majukumu mema, na wakati tunaendelea kuandaa na bajeti zinazokuja, naamini tutakuwa na kazi kubwa. Kwa hiyo sisi tunasema kama kamati tumepata uelewa juu ya elimu sekondari na elimu msingi, na tunaamini mambo mengi ambayo ni ya msingi tunapokuja kwenye kipindi cha bajeti, Mheshimiwa Waziri utatake on board kama alivyokuwa anasema makamu, kwa sababu yuko hapa kipindi. Kwa hiyo mimi niendelee kuwashukuru sana na niseme Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo tunasema siku zote, kamati hii ni jicho la wizara. Maana tunatamani kuendelea kujua kila kitu kinachowasibu ili sisi tuweze kuwa ni vipaza sauti vyenu, tukaongea na sisi tunaamini tukishawapa rasilimali zile, sasa hapo tunaanza kubanana kwamba mbona hiki kilikuja lakini hapa hakijafika. Kwa hiyo ndio maana wajumbe wanapata ufahamu kama hivi, wanaelewa scope ya kazi yetu inaishia wapi na kwendaje, ili tuweze kwenda kama timu moja.
Kushukuru Dokta kwa kuwasilisha vizuri kabisa. Umefundisha na hakika tumeweza kuelewa majukumu yako, lakini na kuelewa tofautisha ya Wizara ya Elimu na TAMISEMI. Maanake wengine tulikuwa hatuelewi, tunachanganya tu. Tukijua mambo ya elimu tunajua ni Wizara ya Elimu ndo ambayo inashughulikia. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa presentation nzuri. Hakika tumeelewa na tutazidi kuelewa zaidi.
Kwanza kabisa nipongeze TAMISEMI, imejitahidi sana katika kuboresha miundombinu ya elimu, katika kuhakikisha wanafunzi au watoto wetu wanasoma wakiwa katika hali nzuri.
Binafsi nipende sana kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwanza kwa kazi kubwa anayoifanya kuhakikisha kwamba watoto wote wa Kitanzania wanapata elimu bora na sio bora elimu, kwa maana ya kwamba kuanzia kwenye miundombinu mpaka kwenye kufundishwa. Na mimi kipekee Mheshimiwa Mwenyekiti nimwambie Mheshimiwa Waziri, namshukuru sana Mheshimiwa Rais, jimbo langu lililetewa zaidi ya bilioni 2.1 kwa ajili ya ujenzi na kuongeza madarasa kwenye shule ambazo zina watoto wengi.
Nipende kumpongeza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha ameweka msingi wa elimu ya lazima kwa vijana wetu wa huku bara. Kwa hiyo naona na yeye ameamua kwa uthubutu kabisa kuweka msingi wa
Sasa Mama Samia amefanya kazi kubwa sana. Walimu wengi, asilimia kubwa wamelipwa stahiki zao, madeni yao yamelipwa.